Haya, tukifika unisifie kwa mmeo, unajua kuendesha pikipiki.
Wewe unafanya nini na mke wangu?
Nilikuwa namwelekeza kuendesha pikipiki kawa dereva mzuri.
Kwa hiyo hivi ndio wanavyowafundisha watu kuendesha pikipiki
Sasa si ndo akigeuka kwa mbele hivi anaikoa?
au sio?
Eh.
Baridi. Sasa sikiliza. Shuka wewe. Shuka. Nataka na mimi nikufundishe pikipiki kama vile ulivyokuwa unamfundisha mke wangu.
Sasa unanifundishaje blaza? Wema umekuwa ubaya. Nimemfundisha mkeo ili hata mkinunua bodaboda muwe mnafanya kazi hiyo hiyo.
Wewe bwege, usiniletee masiala. Nimekwambia kaa hapo nikufundishe kama ulivyokuwa unamfundisha mke wangu.
Wewe.
We vipi wewe? Koma. Mimi ni mke wa kaka yako, niheshimu.
Kaka gani yule bana mlevi? Yule mlevi hajielewi. Angekuwa anajielewa mimi nisingekuwa nalala hapa kitandani. Yaani anakubali kabisa nalala hapa na yeye analala hapa.
Yule ni kaka yako tu, unatakiwa umheshimu, na mimi ni shemeji yako, lazima tuheshimiane.
Chap chap tu hapa mimi na Oa shemeji, sikiliza.
Mimi mke wa kaka yako bwana. Hapana.
Sikiliza, ishindikanapo sheria nguvu hutumika. Mimi natumia nguvu.
Wewe vipi? Niache.
Tulimegati mwa Yesu. Safi kabisa. Who is this guy mdogo wangu? I don't know. Mdogo wangu nakukubali sana. Nikajua amekuja mtu mwingine, wewe najua nakukubali, hauna madhara. Kwanza umenifurahisha kulala na shemeji yako, maana unamlinda. Safi kabisa. Sasa hapa inatakiwa nisiwasumbue. Endelea kumlinda shemeji yako. Ningekuta mtu mwingine ningemkata na panga. Usiku mwema.
Allah.